Jina naitwa Dinali Ari Mpyagila, ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Nachingwea. Naamini watu wote tunafahamu Mheshimiwa Waziri wetu mpendwa wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa tarehe 15 mwezi wa 8 anaenda kutangaza utaratibu mpya ambao unaenda kufanyika kwenye kuwapata viongozi wetu hasa hasa wa serikali za mitaa ambao tunaenda kufanya uchaguzi mwezi Novemba mwaka huu. Viongozi ambao tunaenda kuwachagua ni mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa serikali ya vijiji, lakini pia na wenyeviti wa vitongoji. Kwa hiyo naamini kabisa tarehe 15 Mheshimiwa Waziri anaenda kutangaza utaratibu gani utafanyika juu ya uchaguzi huo. Niwaombe wana Nachingwea mjitokeze kwa wingi pale pindi ambapo madaftari yatafunguliwa kwa ajili ya kwenda kujiandikisha, kwa sababu tusipofanya hivyo tunaenda kupoteza haki zetu, tunaenda kuwapata viongozi wenda wasio bora. Kwa hiyo twendeni tukajiandikishe ili muda ukifika, naamini tutaenda kuchagua viongozi bora, sio bora viongozi, kwa sababu tunao wajibu wa kwenda kuwachagua wajumbe wa serikali ya vijiji, wenye viti wa vitongoji, lakini pia hata wenye viti wa vijiji. Kwa hiyo naamini kabisa tukitumia fursa hii kwenda kujiandikisha na mwisho wa siku tunaenda kuchagua, basi baki tutaenda kupata viongozi ambao tunawahitaji, kwa sababu wana Nachingwea tunahitaji viongozi bora ili waweze kusimamia rasilimali zetu na mambo yaweze kwenda, kwa sababu tunaona Mheshimiwa Rais anatoa miradi mingi sana katika maeneo yetu. Kwa miradi hiyo kama tujapata viongozi thabiti, manake inaenda kupotea, inaenda kufanyika sio kwenye ubora ambao Mheshimiwa Rais anautaka au serikali inataka. Kwa hiyo twendeni jana tujitokeze kwa wingi, naomba wana Nachingwea wote tujitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha, na muda ukifika kwenda kuchagua tujitokeze kwa wingi tukachague ili tuweze kuwapata.
Umuhimu wa wananchi kushiriki kwenye uchaguzi, maana hatuwezi kupata viongozi bora kama wananchi wenyewe hawajashirikishwa. Na kushirikishwa kwanza ni lazima tuhakikishie kama serikali ya wilaya ulinzi wao, usalama wao wakati wa kwenda kujiandikisha, lakini wakati wa kwenda kupiga kura. Lakini hapa lazima tutofautishe, kwa sababu uchaguzi huu ambao tuna imani kesho kutwa Mheshimiwa Waziri atatangaza tarehe 15 ni tofauti, kanuni zake, taratibu zake, sheria zake ni tofauti na uchaguzi ambao unasimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Hata kama una shahada ya mpiga kura kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa ambao utachagua viongozi wa vijiji na vitongoji, unatakiwa kwanza uende ukajiandikishe kuwa mpiga kura. Na wananchi wote au Tanzania yote, vijana wote ambao 2019 hawakuwahi kupiga kura kuchagua viongozi wa vijiji, sasa huu ni wakati wao, kwa sababu sheria hii inamruhusu mtu mwenye umri kuanzia miaka 18 ndio anatakiwa aende kujiandikisha na aweze kupata nafasi ya kupiga kura. Lakini vile vile mwenye umri wa miaka 21 anaweza kwenda kugombea. Kwa hiyo nafasi hizi hazina hati miliki ya mtu yoyote. Wananchi wote wenye sifa, wenye uwezo wanatakiwa waende wajitokeze kwa wingi wakagombea. Lakini mimi ni sihi sana na niombe sana wakina mama na vijana ambao ndio kwa asilimia kubwa zaidi ya 60% wajitokeze kwa wingi, wasio watu wabeba mabegi, wasio watu ambao kazi yao tu kukua ngazi ya watu kupandia wapate nafasi hizo. Kijana ni wa leo, kijana si wa kesho.